Fungua nami katika kitabu cha Warumi, the book of Romans. Romans. Warumi. Amen. The book of Romans chapter 6. From verse 15. Now let us start from verse 1 to verse 14. From verse 1 to verse 14. The book of Romans. Hii sauti inasikika mama? Inafika? Songesha. Hakuna. Hakuna. Haitoshi. Amen.
Amen.
The book of Romans chapter 6 from verse 1 to verse 14. Amen.
Amen.
Tusome kwa pamoja tu. What shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? Certainly not. How shall we who died to sin live any longer in it? Or do you not know that as many of us as were baptized into Christ Jesus were baptized into his death? Therefore, we were buried with him through baptism in the death, that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. For if we have been united together in the likeness of his death, certainly we also shall be in the likeness of his resurrection, knowing this, that our old man was crucified with him, that the body of sin might be done away with, that we should no longer be slaves of sin. Verse 7. For he who has died has been freed from sin. Now, if we died with Christ, we believed that we shall also live with him, knowing that Christ, having been raised from the dead, dies no longer, dies no more. Death no longer has dominion over him. For the death that he died, he died to sin once for all. But the life that he lives, he lives to God. Likewise, you also acknowledge yourself to be dead indeed in sin, but alive to God in Christ Jesus our Lord. Amen.
Amen.
Therefore, do not let sin reign in your mortal body, that you should obey it in its lusts. I do not present your members as instruments of righteousness to sin, but present yourselves to God as being alive from the dead, and your members as instruments of righteousness to God. For sin shall not have dominion over you, for you are not under law, but under grace. Amen.
Amen.
Tuko chini ya neema ya Yesu Kristo.
Amen.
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 Hatuko chini ya kifungo cha dhambi na mauti mara tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko chini ya neema ya Yesu tu. Je, wewe unaishi chini ya neema ya Yesu ama unaishi chini ya kifungo cha dhambi na mauti? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema ya kwamba Yesu Kristo nipa ujumbe wake kila wakati na kila saa. Amen.
Amen.
Yesu Kristo ilipotoka kesha akanipatia hapo, akaniambia hivi, watu wamekuwa wakiishi kwa uoga wa mauti. Amen. Uoga wa mauti, magonjwa ya mauti kuwapiga, wanaogopa mauti. Kwa nini wewe unaogopa mauti kama kweli Yesu Kristo amekukomboa Na anakujua, analijua jina lako. Huu mwana pahali pake, anakujua kama mwana madhabahuni pake, anakutambua kama mwana wake. Wewe waogopa nini? Amen. Wewe hufai uogope wala uishi kwenye kifungo cha dhambi na mauti, kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Yesu akaniambia hivi, hicho kifungu cha 6, jamani, tusije tukazidi kukaa kwenye dhambi na kusema ya kwamba ni kweli unaogopa mauti, kwa sababu wewe umefungwa. Mauti imekufunga, imekufanya mtumwa wake. Wewe umtumwa wa mauti, umtumwa wa dhambi. La hasha, sikia, ikiwa umekubali Yesu Kristo kweli katika roho na kweli, wewe umekuwa mwana wake. Amen. Na ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, Mungu anajua mwana wake, atamulinda na amempa nguvu na mamlaka, kwa sababu Mungu mwenyewe jamani, si alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, akafa akamalizana na dhambi na mauti. Amen. Na alipofufuka jamani, kwani wewe kama wewe umwana wa Mungu, kumbuka na ujue ya kwamba umefufuka na Yesu Kristo, ukiumbe kipya. Mauti sio yako, wala haifai kuogopesha, wala wewe uogope mauti. Amen. Ukiumbe kipya una nguvu na mamlaka juu ya mauti. Amen. Nikasema hivi siku moja, sikia, Mungu aliyenifanya jinsi hii, wanasema mimi napenda magonjwa ya mauti ikishindwa. Napenda kuona ambao ni walemavu wakitembea, kwa sababu ninajua nilicho Yesu alichonifanya, alichoweka ndani yangu, yeye ndiye aliko ndani yangu moja kwa moja, na yuko juu ya mauti. Alikufa na akafufuka, akashinda mauti. Amen. Shetani kipi ambacho kinamtishia mwanadamu hapa chini ya jua? Anajua ya kwamba akikuwekea kansa, akikutegea mitego ya ajali, utaogopa na utakaa ukisema ya kwamba jamani, mauti, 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 mauti. Wewe umlemavu, magonjwa ya mauti ni yako, unaishi kwa kitetemeko, unaogopa na unakisi. Wengi wanashinda kwa kusema ya kwamba jamani, sikia, naenda kanisani na hubiri Yesu Kristo, na akitoka kumaliza kuhubiri, sikia, anaenda kukunywa madawa ya mauti. Yeye ni mtumwa, ni slave. Amen. Huyo mtu ni mtumwa wa mauti moja kwa moja, na ni wachungaji. Pole. Ay, jamani. Ni ukweli. Amen. Ukiwa nikasema ya kwamba wewe hata kama unafanya huduma ya Mungu, magonjwa ya mauti na imekupata, imekuwinda, imekupata. Jamani sikia, kwani ni nani aliyekamilika hapa chini ya jua? Hakuna hata mmoja. Amen. Hakuna hata mmoja ambaye ni mkamilifu machoni pa Mungu. Amen. Lakini Mungu amejawa na msamaha tele na uzuri na huruma nyingi sana. Amen. Nikasema hivi, ondoa aibu, choka na hayo magonjwa, fika mahali Yesu wako akuondolee magonjwa na uende ukamhubiri Yesu Kristo na huduma yako ipenye kama nyota. Upae hata kama una hudumu, tumika, lakini usije ukatumika katika dhambi ama ukiwa mtumwa ama uko katika kifungo cha mauti. Bwana Yesu asifiwe. Si ni wengi jamani, sikia. Unatumika kwa huduma lakini wewe ni mfungwa wa mauti. Mimi nikasema ya kwamba kukuwa mfungwa hata sio mauti tu jamani. Mimi natafuta hiyo mauti. Amen. Niondolee watu mauti, sio mimi. Aliye ndani yangu anatafuta walio na magonjwa ya mauti, aponye mauti, ni kuondoa mauti ndani yao. Haleluya. Na wewe ambaye unatumika, ni kweli unaweza kuwa unatumika kwenye kanisa kubwa kabisa. Hao watu hao. Sikia, alafu akona kazi, alali, anaota ndoto chafu. Huyo mtu anakona pressure, na akihubiri wala asimame kwa masaa mengi anaanguka. Sababu gani? Umtumwa wa mauti, umtumwa wa mauti. Mauti ni rafiki yako, inakutembeleanga tu. Amen. Hapana, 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 hapana.
Ukipata Yesu Kristo mahali yako, ondoa hizo aibu jamani. Sema ya kwamba hata afadhali nionekane huko, lakini funguliwa na Yesu Kristo niweze kuishi na niweze kufanya huduma yangu ya Yesu Kristo ambayo aliweka ndani yake. Amen.
Amen.
Oh, sikia, nikasema ya kwamba iko masaa na wakati ufika unaweka aibu zote chini sababu unateseka kweli, na unafika hapo kwa Mungu, unajipeleka kwa nyayo zako kwa haya madhabahu mahali Mungu wako, na unaenda unamwambia Mungu, jamani Mungu, nimekuja, hebu niondolee shida, bila kuogopa mtu na bila kuogopa chochote, kwa sababu mateso yako ni yako peke yako. Amen. Wakati unafanya huduma na unajua ukiongea sana mapafu ina float, upumui tena. Unakimbia kwenda huko kwa ofisi wako na ofisi. Hata anatumia email. Amen. Yesu ni wa ajabu na yeye ndiye ambaye ameshusha madhabahu yake haya. Amen. Ni ya ukombozi na ni kwa yeyote yule aaminie huyo Yesu. Amen. Ni afike apate huo ukombozi wa Yesu Kristo wa bure. Amen. Yesu akaniambia hivi, usije ukawa wewe ni mtumwa wa mauti, ili hali Yesu Kristo alikufa na akafufuka akashinda hiyo kifo na mauti. Amen. Wewe uwe mtu ambaye uko juu ya mauti. Nikasema ya kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu u juu ya mauti, ufai uogope mauti jamani. Ukiona mauti kagonjwa kakikuja, unaambia umekuja na mimi naenda kwa madhabahu, tukutane huko. Amen. Naenda kwa madhabahu yangu. Ikiwa umeenda hospitali ukaambiwa ya kwamba jamani umepatikana ugonjwa wa pressure, waambia hiyo ugonjwa hivi siku hiyo, sikia, ugonjwa wa pressure eti umepatikana, na mimi naenda madhabahuni, tukutane kwa madhabahu yangu tu, iko na uhai. Huo ugonjwa sikudanganyi, kabla ufike kwa madhabahu na urudi upimwe tena, umepotea. Umesikia nini? Sauti na nguvu za madhabahu yako. Haleluya. Ikiwa iko hai, iko hai, na haiwezi kosa uhai hata siku moja. Amen. Haiwezi ikakosa uhai na haiwezi madhabahu haya ikapungua nguvu za Mungu. Kwa nini? Ziko na sini yake mwenyewe anaiongezea nguvu apendavyo yeye. Haleluya. Nasema kwamba turudi kusoma. Tusome. What shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? Hakuna. Amen. Tusije tukakaa kwenye dhambi ili neema iweko. Hapana. Shetani aitwe shetani na Mungu abakie kwa Mungu.
Amen.
Amen. Dhambi iitwe dhambi. Sitabatiza dhambi hata siku moja. Ikiwa ninaona roho ya uzinzi kwako, nitasema vizuri sana, uko na roho ya uzinzi. Nitasema wewe unaendanga nje. Nitakwambia uko na roho ya uzinzi ndani yako, na hiyo roho iuliwe na wewe uishi.
Amen.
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 Bila upone na uishi. Amen. Uko na roho ya mauti. Sitashinda nikikwambia hivi kuna ugonjwa naona ndani yako. Hapana, nitasema hivi, wewe umevaliwa na roho ya mauti na utakufa na utazikwa. Endelea tu kumeza hizo madawa zako. Kosa kufika mahali Yesu Kristo na utakufa na utazikwa. Jamani, si utasahaulika. Amen. Sitabatiza dhambi. Dhambi naitwa dhambi tu. Amen. Sitaita pombe divai. Nimeenda mahali pengine nikasikia itwa divai. Alafu wanasema hivi eti inaruhusiwa. Nikamwambia baba, nataka ukuje niambie wapi inaruhusiwa. Wanaruhusu watu kukunywa kitu kinaitwa divai na wanalewa. Injili jamani ni ya Yesu tu, ni ya Yesu tu. Amen.
Amen.
Akaniambia hivi, imeandikwa. Nikasema ya kwamba hapo ndani ya moyo wangu, sikia, nikasema jamani, Yesu, hata Yesu Kristo alipokuwa hata kwenye mlima, shetani alikuja hapo na akakwambia hivi, imeandikwa. Haleluya, sikia, imeandikwa. Sikia, Nikauliza ule ndugu yangu hivi, ni wapi? Akaniambia. Amen. Pombe nitaita pombe, ni kileo. Amen. Pombe sitaita divai mimi. Hapana, sitabatiza dhambi, ikae vizuri. Amen. Ulevi nitauita ulevi. Pombe itabakia pombe, muzizi aitwe muzizi. Ulemavu uitwe ulemavu, sio eti mtu ambaye ameumia mguu. Hapana, ni roho ya ulemavu na ing'olewe kwenu, iuliwe. Pombe ikauke na vileo vyote vikauke na uzizi uyeyuke kwa kila mtu ambaye anafika kwenye madhabahu haya, watu wapone na waishi.
Amen.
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 Wamshuhudie Yesu. Uwe juu ya mauti, uwe juu ya magonjwa, uwe juu ya dhambi.
Amen.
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 Yesu akasema hivi, je, tutaendelea kuishi katika dhambi ili neema iweko? La hasha, haitawezekana. Hiyo Yesu hata niliposoma hiyo nilimwambia hapo tu. Amen. Dhambi na ibakie nini? Dhambi. Wala isibatizwe, iwe nzuri, iwe sio dhambi mbaya. Ubaya ni ubaya, uchafu ni uchafu, wema ni wema, utakatifu ni utakatifu. Amen. Amen. Okay, tusome mstari wa pili. Certainly not now shall we who died in sin live any longer in it. Or do you not know that as many of us as were baptized into Christ Jesus were baptized into his death? Nani ambaye wanasema ya kwamba jamani, sikia, ikiwa wewe umwana wa Mungu umemkubali Yesu Kristo katika ndani ya moyo wako, wewe ukiumbe kipya. Amen. Kusema kiumbe kipya hapo katika hicho kifungu cha 6 kitabu hicho ambacho tunazidi kusoma cha Warumi kinasema hivi katika mstari wa 3 inasema ya kwamba jamani, wewe u mwana wa Mungu ambaye umemkubali Yesu Kristo ndani ya moyo wako, wewe ukiumbe kipya kupitia kwa mauti ya Yesu Kristo na ufufuo wake. Amen. Yesu alikufa, hivyo ndivyo dhambi zako zilisahaulika, na alipofufuka alifufuka yeye ni uhai, uhai tu. Amen. Uhai na Yesu Kristo. Amen. Wewe sio mtu mwenye dhambi mara tena. Amen. Na Yesu akazidi kusema hivi mstari wa 4, jamani, you were baptized with him in his death. Amen. Verse 4. Therefore we were buried with him through baptism into death. Amen. Uko chini tulizika huko hizo dhambi. Amen. Tulizika Yesu Kristo alipokufa alienda chini, mauti, kila kitu chini huko, dhambi zote. Amen. Nasikia that as just Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in his newness of life. Amen. Tunatembea katika huo uhai na uzuri wa Yesu Kristo. Haleluya. Ikiwa Yesu Kristo alikufa akazikwa, jamani, akashinda mauti, dhambi, uchafu, kansa, prostitution, uzinzi, chochote kisicho chema. Amen. Kisicho cha kiungu kilikufa na Yesu. Na kwa ufufuo wa Yesu Kristo, jamani, tuko na huo uhai wa huyo Yesu, tuko na huo uzima wa Yesu Kristo. Haleluya. Uzuri wa Yesu Kristo, alishinda kifo na mauti. Yu mwema, yu mwema, sifiwe, amen.
Amefufuka kifoni, yu mwema.
Haleluya, na kila ulimi
Ukiri kwamba
Yesu ndiye
Bwana.
Haleluya, haleluya.
Amen.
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 Si kama wewe Yesu Kristo alikufa na akafufuka. Kwa huo ufufuo wake, uhai ni wako tu, moja kwa moja. Umwana wake, jamani, uko na huo uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 5. For if we have been united together in the likeness of his death, certainly we also shall be in the likeness of his resurrection. Amen, amen. Knowing this, verse 6. Knowing this, that our old man was crucified with him, that the body of sin might be done away with. Amen.
Amen.
That we should no longer be slaves of sin. Asifiwe Yesu.
Amen.
Dhambi ilikwisha na Yesu msalabani. Amen.
Amen.
Kwa kufa kwake na ufufuo wake, jamani, tuko na uhai.
Amen.
Amen. Tuko na uhai wa Yesu Kristo. Na nikasema ya kwamba jamani, uhai ambao ni wa Mungu ni uhai ambao uko kwa vyote ambavyo tuko navyo.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Vyote ambavyo tuko navyo viwe hai.
Amen.
Usiwa hai mwili wako, wewe unatembea, mwingine ni mgonjwa mahali jamani, na anakiri Yesu Kristo kila siku, na anaamka usiku saa 9 na anakemea, unalala na ukiamka saa 9. Umefundishwa kuamka saa 9. Sisi wa hapa kesha jamani, tunasikianga watu wanaamka saa 9, tunacheka wakati tunaisha. Amen.
Amen.
Wewe unalala unaamka saa 9, ikifika saa 9 jua umefundishwa kuamka saa 9. Mchungaji wako alikwambia amka saa 9 omba. Ukiamka saa 9 hakuna kitu, anga kazi ishafanyika, usharogwa, wameshamalizana wewe. Maroho ishakumalizia kazi na imeenda. Saa 9 na wewe ndio unaamka sasa unaanza. Nakemea, nakemea. Unakemea na zinakuangalia zinacheka tu. Maroho iko na madharau sana, niseme hivi. Amen.
Amen.
Nikisema kwamba sikia. Ikasema hivi, Yesu anatuambia hivi. Kwa kufa kwake na kwa ufufuo wake tuko na nini? Tuko na huo uhai wake moja kwa moja. Tu wana wake. Ni hii tu ni kwa wale ambao wamemkubali Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ni kwa yule tu. Yeyote yule. Kwa sababu nikasema ya kwamba Mungu ana kabila, ana dini, na ana lugha, na ana mipaka, ana rangi vile vile vile. Amen.
Amen.
Yesu aliniambia hivyo, si wewe. Amen.
Amen.
Yesu anajua kila lugha. Hakuna lugha hata moja asiyoelewa. Yesu anajua kila mwanadamu, ajui rangi. Aliumba mwanadamu kiumbe, hakuumba wazungu na weusi na wahindi. Amen. Aliumba mwanadamu kiumbe, anatujua sote. Yesu ajui dini ni nini, ajui dini yako na ana haja na dini yako. Yesu ajui hizo na ana haja na dini yako. Enda kule utakakoenda, na akitaka kukupata atakupata huko, hata kama ni Muislamu. Kwani wewe si Yesu, si wewe ni kiumbe? Amen. Mungu ajui Waislamu wala ajui Wahindi wala ajui Wakristo. Ajui, anajua kiumbe, roho ya mwanadamu. Na Yesu akanionyesha siku moja, sikia. Ni ukweli Mungu ajui rangi. Amen. Ni ukweli Mungu hakuna lugha huwezi nena na yeye na akasikia. Nena na yeye na hiyo kilugha ya kwako, Mungu atasikia hiyo na atakujibu na hiyo. Mungu alikuwa ananijibu na lugha yangu, ukweli. Sababu sikuwa najua kusoma Biblia. Ukweli sikuwa najua. Alikuwa anifundisha na hiyo mwanzo. Siku kidogo na akaniambia nunua Biblia Kiswahili. Wewe Mungu ananena na wewe na lugha gani? Amen. Leo hii wanasema kama naweza nikasoma Kizungu na Yesu Kristo ni wa ajabu tu. Haleluya. Yeye ndiye mwalimu mwema. Hakuna mwalimu mzuri kama Kristo Yesu. Ananifundisha lugha zote, lugha zote, zote, zote. Lugha zote nasisikia mimi. Mimi ukiongea Kispanish lakini si wewe. Nakuanga kwa mikutano ya watu wanaongea Spanish. Amen. German, Chinese na hiyo ingine na French, sikudanganyi, wanaongea na hiyo lakini maina elewa na Kiswahili. Sasa hiyo ni gani? Hiyo basi inakuanga hivyo ya Yesu, mimi hivyo naelewa. Amen. Na nitakuuliza na Kiswahili na utanijibu na Spanish. Na nasikia na tunaongea. Amen. Jamani, mtu anawezekana hiyo. Inawezekana. Inafanyikanga kwa huyu mtu kama ifanyiki kwa mwingine. Amen. Yesu anasikia kila lugha na anaelewa lugha zote. Amen. Na Yesu nikasema ya kwamba jamani, Mungu hana haja na dini yako. Hana haja na rangi yako, wewe ni mweupe, wewe ni mweusi ama umetoka wapi. Amen.
Mipaka yote Yesu Kristo mwenyewe si ndiye aligawa ulimwengu huu? Amen. Si aliumba? Si yeye ndiye alitawanyisha ambao walikuwa tangia kitambo, waliokuwa wanadamu alivyokaa, wakasema ya kwamba na hebu tuujenge munara wa Babeli. Amen. Tuweze kwenda mpaka tufikishe juu mbinguni. Imagine wanataka kwenda kujua siri za Mungu mbinguni. Mwanadamu uliumbwa na Mungu, lakini akafika mahali ako na maarifa mengi. Nakumbuka wakati wanaongea lugha moja, wanapatana wote. Mwanadamu alikuwa akiongea hata kama yuko Australia, aliye Kibera anasikia na anaelewa. Amen. Wakakaa na wakaungana, wakasema ya kwamba sikia, na tuujenge munara ambao tutaweka urefu wake ufike juu mbinguni. Mungu akajua na akasikia, akasema Akaangalia ule umoja na ile watu wa ulimwengu, mwanadamu chini ya jua wanaongea lugha moja na wanasikilizana. Mungu akashuka akatawanyisha watu, na kila mtu akawa akinena mwenzake asikie hiyo lugha. Hivyo ndivyo Mungu alitawanyisha lugha. Amen. Sikuwa najua, Yesu alinifundisha hilo. Amen. Wewe unaweza ukasema kwa nini watu wanaongea Spanish, wengine wanaongea hii na hii. Ilitoka wapi? Mungu anasikianga hiyo, sababu si yeye alitawanyisha. Na alipowatawanyisha hivyo ndivyo hawakuweza kujenga ule mnara wa Babeli. Amen. Kwa hivyo iliishia hapo. Walitengeneza matofali vizuri, lakini hawakuweza kujenga sababu hawaongei kwa lugha moja. Hivyo wanasema kwamba lugha zote Mungu anazisikia vyema vizuri sana. Amen. Wewe wakati unamuita Mungu hata na lugha ya kwenu, Mungu atakusikia na anakuelewa kwa hiyo. Amen. Si lazima uongee kizungu mingi alafu hiyo ya hivi hakuna. Huyo anaongea hiyo anasikika na Mungu kwa hiyo. Amen. Amen. Lakini yule anaongea na ile wanaitanga native, yuko shabu ile yenye isikiki. Kizungu ingine na Kikamba ingine na Kiswahili ingine na Kiluhya ingine ya huko ndani. Sikia, wengine wanaongea na Sheng, sikudanganya. God listens to that and he understands. Amen. Hakuna lugha Mungu haijui. Sikia, siku ingine watoto wangu wakaanza kuniongelesha na Sheng. Sheng kabisa. Na Mungu naye akaniongelesha na hiyo Sheng. Kwa hivyo hakuna kitu chenye Mungu asikii wala ajui. Anajua yote. Mungu anamwambia ni aje ule mzae. Kwani usilio hebu Mungu unasema Mungu mgani wanasema mzae? Sikudanganya. God knows all this. Amen. Mungu anasikia hizi lugha zote na anazijua na anaelewa yote. Amen. Wewe usiogope kunena na Mungu kwa lugha yako. Amen. Nena na Mungu na ile ambayo unajua ukiiweka moyo wako wote unamwambia yote. Acha kung'ang'ana. Amen. Atakusikia na hiyo. Atakujibu na hiyo. Haleluya. Alitawanyisha lugha mwenyewe na mwanadamu ili asiweze kujenga mnara wa Babeli, aende mbinguni. Akaangalia huko Mungu anapanga nini? Huyo saa God ana plan nini? Mungu akasikia na akaona kweli mwanadamu wako na umoja, wanaongea lugha moja, wanasikilizana, hakuna kitu kitaweza kufanya wasijenge mnara wafike juu mbinguni. Akashuka hapo akatawanyisha watu. Huyu anaongea na huyu asikii na huyu asikii na huyu haelewi, na hivyo ndivyo lugha zikakuwa. Amen. Amen. Wewe unaongea lugha gani ya Yesu? Muongeleshe na ile yako, atakujibu na hiyo, atakuelewa na hiyo. Amen. Sije ukaanza kung'ang'ana kama mimi. Nilikuwa nang'ang'ana kuomba na Kiswahili na Kizungu. Lakini Yesu anajua hiyo ninang'ang'ana, akanijibu na ile nyingine. Hiyo ingine yangu. Asifiwe Yesu. Sikia, akasema ya kwamba jamani tufe, alikufa na akafufuka, yeye ndiye uzima, yeye ndiye uhai wetu. Amen. Tusome mstari wa 7. For he who has died has been freed from sin. Now, if we die with Christ, we believe that we shall also live with him. Amen. Kama Yesu Kristo ni ukweli ya kwamba ulikufa na Yesu Kristo mwili huu, wanasema ya kwamba jamani, Wewe ambao umekataa yote ulimwengu, umekataa uchafu wote ulimwengu, umtumikie Yesu Kristo, umwamini Yesu Kristo. Jamani sikia, si lazima ukamtumikia, lakini ukimwamini tu. Amen. Mwamini Yesu. Akanasema ya kwamba jamani, ambaye amewafanya wana, anawajua kama watoto wake, wana wake. Amen. Ama watoto wake. Nikisema wanawake wengine wakasema ya kwamba ni wamama. Hapana. Yesu anaitanga hivyo, si wamama. Wana wake, watoto wake basi. Amen. Wewe ikiwa u mtoto wa Mungu, Mungu anakujua. Na ikiwa umejikataa yote ya ulimwengu, unamwamini huyu Yesu Kristo, jamani, wewe ni mwana wake, anakujua, anakutambua. Hivyo ndivyo ulikufa, umewacha yote ulimwengu, unamtumikia yeye, unamwamini yeye, umewacha mengine yote. Wewe umewacha dhambi zako zote, umekufa katika dhambi na umefufuka katika huo ufufuo wake, umwana wake. Amen. Na ndipo mstari wa 8 anasema hivi ya kwamba now if we die, if we died with Christ, we believe that we shall also live with him. Amen. Unaamini Mungu kama kweli kabisa alikufa kwa ajili yako, ulikufa katika dhambi, dhambi zako zilikwisha. Amen. Ukiumbe kipya. Hivyo hivyo waamini ya kwamba utaishi na yeye. Huo uhai wake undani yako. Na chochote ambacho mko nacho jamani, nikasema ya kwamba nakiishi kiwe na uhai. Nikasema hivi. Lakini hapa Mungu amekuwa akionyesha watu baraka zake tena vizuri tu. Amen. Na wengine wanaonyesha na hawaamini na wameziona, lakini hawaziamini na wameziona tu. Wanaona kwa macho lakini they don't believe. Amen. Hebu muamini Mungu kwa ile kidogo, alafu utaona kile kikubwa. Amen. Sasa Mungu akikufungulia mlango mkubwa, unatoka hapa uende Korompoi huko jamani, na ukitoka hapa ukifika hapa uoni hiyo ukubwa, si utapotea? Amen. Utapotelea. Amen. Na hebu Mungu sikia, anakufanyia hivi, anafungua hii. Muamini Mungu kwa hii. Kama amekufungulia hii, anajaribu kuwa sikia. Sikia, kwani unafikirianga Mungu ajui kila kitu? Mungu anajua kwa mbele mbele, hakuna kitu Mungu anaweza kumficha. Amen. Hivyo wakati anakufungulia, anakuojesha, niko hapa mwanangu, nimekupa hii. Hebu uone hii. Anakufungulia ingine hapa. Anaona hapana, haoni. Anakufungulia ingine. Alafu anakuambia jamani, hata hawajaona hii bado. Mungu atakufungulia kingine. Wacha aone basi. Aseme hivi, hata hii bado haoni. Sasa siku nyingine Mungu akaniuliza, sasa kama ya kwanza haoni, ya pili haoni, ya tatu haijaona, ya nne haoni, ana macho yule, naamini. Haoni na haamini. Je, nikimfungulia ile kubwa ambayo ndio hii, si atapotea? Amen. Hebu mwamini Mungu kwa ile ambayo umeyaona, ile ambayo hata umeona tu. Kwa sababu hakuna mtu hapa Mungu hajamfanyia kitu akaona. Hakuna. Amen. Hakuna. Hata watoto hao Mungu amewafanyia kitu na wameona. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli. Mwamini Mungu kwa hiyo ambayo umeona kwa macho yako. Alafu mwambie uone vile atakumwamini kwa hiyo. Alafu uone vile atakufungulia nyingine na ingine na ingine na ingine. Na wewe nimeona mzee wako anapita sana. Kwa nini? Huyu mzee wako ni vita tu. Takuja hapo masaa ikifika. Amen. Sikia. Yesu akasema ya kwamba jamani, sisi tu viumbe vipya na tunaamini ya kwamba tutaishi na Yesu Kristo. Amen. Now if we verse 9. Verse 9, knowing that Christ having been raised from the dead dies no more. Death no longer has dominion over him. Amen. Mauti haina mamlaka kwako mara tena ikiwa umefufuka na kufufuka na Yesu Kristo, ikiwa umemwamini Yesu. Amen. Umwana katika madhabahu yake, umwana wake Mungu, mauti haina mamlaka juu yako. Wewe ndio uko juu ya mamlaka, uko na mamlaka juu ya mauti. Amen. Ikiwa Uko wewe umwana wa Mungu, ukiumbe kipya, umemwamini huyu Yesu Kristo, alikufa na akafufuka kwa ajili yako, na wewe umefufuka na ukafufuka na yeye Yesu Kristo. Wewe uko juu ya mauti moja kwa moja. Amen. Mauti haiwezi ikakupata. Mauti ni magonjwa yote ya mauti. Wewe uko juu ya magonjwa yote ya mauti. Ikiwa mwana wa Mungu, si jamani, si ni ukweli, si Yesu, si hata kunao ambaye ameonyeshwa na Yesu Kristo huo uzuri wake. Kile ambacho anaongea, si kuna kitu watu wameona. Si wametengwa na magonjwa ya mauti na Yesu Kristo. Amen. Uko juu ya mauti hivyo hivyo. Huwezi pata ajali. Ajali ikikuwinda, madhabahu inakuja, Yesu anakuja, huyu mwana wake. Amen. Ukiwindwa na magonjwa ya mauti, Yesu anakuja, anakausha hayo magonjwa. Huwezi gonjeka mauti. Wewe umeona huo uzuri wake, ukiumbe chake, umefufuka na yeye, una uhai wake ndani yako moja kwa moja. Amen. Ukiumbe kipya. Amen. Watu wameonyeshwa huo uzuri hapa, wanasikia vizuri ndani ya roho zao, naona zinafurahi. Amen. Si Yesu ni mzuri? Kama wewe mteule wa Mungu na amekuonyesha haya, wacha wewe toka huko Kenyatta, wacha kukunywa madawa kila siku. Toka huko, wacha kushinda ukimeza madawa ya mauti. Njoo upewe uhai na Yesu Kristo. Na wewe pia useme na ukiri ukweli, mimi ni mwana wa Mungu sababu nimeshinda mauti. Amen. Ni mahali yuko tu, sio popote pale. Oh, tembea, utatembea tu, na si popote pale, bali Mungu wako tu anaweza kafanya yote. Amen. Yuko hapa, anafanya hapa. Asifiwe. Some huo mstari wa 10 pamoja tu. For the death that he died, he died to sin once for all. Amen. But the life that he lives, he lives to God. Likewise, you also reckon yourselves to be dead indeed to sin, but alive to God in Christ Jesus our Lord. Amen. Sisi tunaishi. Amen. Tunaishi tu kwa sababu tushakombolewa na Yesu. Tumeshinda dhambi, tuko juu ya dhambi, tuko juu ya mauti. Amen. Tu juu ya mauti. Tunaishi katika Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Therefore do not let sin reign in your mortal body, that you should obey in its lusts. Amen. Usije ukaachilia dhambi jamani katika mwili wako huu. Usije ukakuelekeza kwenye dhambi. Tamaa za ulimwengu zisije zikakuelekeza mwili wako huu kwa dhambi, uje ukamkosee Mungu. Amen. Jamani, jitenge na yote haya ya ulimwengu. Mwili wako unyime tamaa za ulimwengu, uishi na huo uhai wa Yesu Kristo. Haleluya. Uishi na uhai wa Yesu Kristo. Niliwaambia kwamba wakati unanyima mwili huu tamaa za ulimwengu, huwa unatengeneza kitu kingine hakiwezi kikavunjika. Kiwezi kikavunjwa. Hata kikongwe kiwezi kikavunjika kiroho. Amen. Wakati unanyima mwili huu tamaa za ulimwengu, wakati unanyima mwili huu tamaa, lust of this world. Amen. Unakuanga ndani yako unajenga kitu kingine hakiwezi kikatikisika kiroho. Ngumu, taabu ya Mungu. Amen. Na Mungu anakutengeneza, anasema hapo, anajitolea hapo, anatengeneza mwenyewe kwa utukufu wake. Amen. Yesu ni mzuri. Nitoa na ukuna uzuri. Amen. Tusome huo mstari verse 13. I do not present your members as instruments of verse 13. I do not present your members as instruments of unrighteousness to sin, but present yourself to God as being alive from the dead, and your members as instruments of righteousness to God. Amen.
Amen.
Tuwe vyombo takatifu vya Kristo Yesu. Amen. Na hebu tusongee mbele za Yesu Kristo tukiwa watakatifu wake, vyombo vyake ambavyo ameunda, ametengeneza, ameweka uhai wake, ulinzi wake, afya, chochote chema ameweka ndani yetu. Tusongee mbele za Yesu Kristo kama vyombo vyake ambavyo ametengeneza mwenyewe kwa utukufu wake. Amen.
Amen.
Sababu ikiwa Yesu Kristo si ametutengeneza, si ametutenga na mauti, jamani, Wewe chombo chake nzuri ambacho anaunda, anatengeneza, anafunika, analinda. Tusogee mbele za Yesu Kristo kama vyombo vyake takatifu. Amen.
Amen.
Na huo mstari wa 14 unasema hivi: For sin shall not have dominion over you. You are not under law, but under grace.
Amen.
Kwa sababu kweli ni kwamba tunashika kwa neema. Amen.
Amen.
Kwa hicho kivuli cha neema Yesu Kristo.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Jamani, mahubiri ya leo ni tamu na ya juzi.
Amen.
Jamani, sasa Yesu wewe ni mzuri. Baba yangu nakushukuru. Amen. Si ndiye ambaye anahubiri akiwa ndani yangu, anapitisha ujumbe wake kwa watu wake. Amen. Yesu asifiwe sana. Na tuishi katika hii neema, tusije tukaishi katika kifungo cha dhambi. Na hatuwezi tukaishi anyway, kwa sababu kama Mungu si alitukomboa na ametutenga na yote na ametufanya watoto wake, si tuko katika hicho kivuli chake. Amen. Tu vyombo vyake takatifu, na hebu tusongee mbele zake na wa utakatifu kama vyombo vyake. Amen. Na tuishi katika hiyo neema. Amen. Tuishi kwa neema ya Yesu Kristo, chini ya hiyo neema tu, chini ya hicho kivuli cha neema cha uhai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni mzuri. Barikiwa sana na Yesu Kristo.
Amen.
Lakini sijafika hapo leo.
Amen.
Sasa niko wapi? Natamani kuingia moja kwa moja kwa moja. Sio hiyo clip. Amen.